Mi naitwa Sulesh, ni mwanzilishi wa Tuzo za Nyambago. Anapenda kusema kwamba tunamshukuru MC Manyunyu kwa kutambua mchango wetu mpaka kutukabidhi certificate. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani kwamba anatuunga mkono katika jambo ambalo tunalifanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana MC Manyunyu. Kampeni ya Tuseme Asante ni kampeni ambayo kila siku namwambia Manyunyu, umeianzisha na usiiache. Kwa hiyo ni kampeni ambayo kwa jicho langu naona ni kampeni ambayo inaenda kusaidia watu wengi sana sana sana, na kizuri kwa sababu amegusa sehemu za pembeni kidogo ya mji ambao watu wengi wanazisahau. Kwa hiyo niseme kwamba jicho lake ameona vizuri kwa sababu amegusa wale hasa watu ambao wana uhitaji, kwa sababu utofauti wa watu wa pembeni ya mji na watu wa mijini ni kwamba watu wa mjini wanapata access, yani wana access nzuri ya kupata mahitaji, yani angalau wako karibu na mahitaji, lakini watu ambao wako nje ya mji wamesahaulika kiasi kwamba kupata mahitaji inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo napenda nimpongeze kwa kampeni yake na hasa kwa kugusa pembeni ya mji, na namsihi Manyunyu asiache kampeni, aendelee nayo na ikiwezekana hata aifanye mara mbili kwa mwaka, kwa sababu watu wanaohitaji ni wengi, na sisi ambayo angalau sio kwamba tunacho, lakini angalau tuna uwezo wa kutafuta na kuweza kuwasaidia watu wengine. Basi Mwenyezi Mungu huwa anatuwekea mkono tunachokipata kupitia njia zetu na njia za watu wengine, tukijumlisha tunaweza tukaokoa watu wengi zaidi ambao wana uhitaji. Nitoe maoni yangu kwa washindi wengine wasibweteke, waige mfano wa Manyunyu wa kuweza kutumia. Ukishashinda unakuwa wewe ni kama kiongozi katika hiyo kada ulioshinda, basi onyesha kama wewe umekuwa ni mwanamuziki bora, basi onyesha ule ubora wako, usiishie kwenye kuimba, ule ubora uonyeshe katika kumulika katika vitu vingine vyenye uhitaji, kwa sababu sisi kama Nyambago tuliona kuna uhitaji wa kuweza kuwapongeza watu na kuwainua katika pale ambapo tulifikiri inawezekana kunyanyuliwa, lakini tunaponyanyua mpaka sehemu fulani, na wewe pia unaendelea kujiongeza, unamulika mbele kwa mbele. Kwa hiyo watu waige mfano wa Manyunyu, na vijana tushikamane, tuendelee kupambana na kuitengeneza Dodoma yetu kwa kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kama ambavyo anaitengeneza Dodoma na kuwa mpya, Dodoma mpya ya nguvu kabisa, jiji kubwa kabisa ambalo halijawahi kutokea Tanzania. Na sisi vijana basi tumuunge mkono na tutie juhudi katika vile ambavyo anavifanya kuhakikisha Dodoma inakuwa ni mpya halisi na jiji kubwa ambalo halijawahi kutokea Tanzania.
Naitwa Anna Kimpa, ni mwenyekiti wa Nyambago kwa mwaka 2019 2020. Niko hapa kwa ajili ya kutoa shukrani kwa MC Manyunyu, kwanza kwa kuipokea tuzo, na kikubwa zaidi tumshukuru kwa kuiheshimu, kwa sababu ni kitu ambacho nimeona kimeleta mabadiliko makubwa kwenye jamii. MC Manyunyu alichokifanya ni alama kubwa sana, kwa sababu kwanza ametembea ndani ya maono yetu kwamba bila tuzo asingeweza kufanya kile ambacho amekifanya. Napenda tu kusema kwamba Mungu alimruhusu MC Manyunyu ashinde ili aweze kuwagusa watu wenye uhitaji maalum. Nilikuwa kwenye kuhudhuria siku ambapo anazindua mradi wake. Kwa kweli ni mradi mkubwa ambao umegusa kizazi kikubwa sana. Pale kuna watoto zaidi ya 200. Amewakabidhi ng'ombe wa maziwa tena mwenye mimba. Ina maana hapo amesema kakabidhi ng'ombe watatu. Kakabidhi mashuka, kakabidhi chakula, kakabidhi mashine ya kutotoleshea vifaranga vya kuku. Kikubwa zaidi pia ametoa ajira kwa vijana kwamba vijana watakaotunza ule mradi yeye MC Manyunyu atawalipa. Kwa hiyo nipende kumshukuru MC Manyunyu kwa sababu kwanza kaheshimu nguvu zetu. Sisi tulikuwa na maono kupitia CEO wa Nyambago Dr. Suresh Mara. Tumetembea kwenye maono yake ya Nyambago, lakini pia kupitia Nyambago katokea MC Manyunyu ambaye ndio mshereheshaji bora wa kanda ya kati. Katumia talanta yake kuwainua watu wengine. Kwa hiyo nimshukuru sana na nimpongeze kwa ajili ya kuheshimu tuzo, kwa sababu kufanya vile ni kwamba kaona kile kitu Kina umuhimu kwenye jamii, kwa sababu pia tulikuwa na viongozi wa serikali, kaizungumzia Nyambago ni nini, kaonyesha kwamba umuhimu, isingekuwa Nyambago yeye asingekuwa na maono ya kufanya hivyo. Kwa hiyo nikushukuru sana MC Manyunyu na nikupongeze na nitoe rai kwa washiriki wengine walioshinda watumie talanta zao kwa ajili ya jamii. Tuzo sio kwa ajili ya kupigia picha, ila tuzo iwe ni alama ya wewe kuweka alama kwa watu wengine.